Na tukirudi hapa nchini ni kwamba baadhi ya wafuasi wa chama cha UDA katika ngazi ya mashinani kimeonyesha hasira yao baada ya kuondoka kwa ghadhabu katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika kaunti ya Embu jana. Wafuasi hao walikishtumu chama tawala kwa kupuuza maendeleo katika eneo hilo licha ya mchango wao mkubwa katika kumsaidia Rais William Ruto kuingia madarakani. Viongozi hao waliokatishwa tamaa sasa wameamua kujitenga na chama cha UDA. Hali haikuwa shwari Embu baada ya viongozi wa mashinani kulalamikia kile walichokiita usaliti wa kisiasa na kupuuzwa kwa maendeleo na chama cha UDA. Viongozi hao walidai kuwa walijitolea kwa hali na mali wakati wa kampeni na usajili wa wapiga kura, lakini sasa wametemwa na serikali walioisaidia kuingia madarakani.
The people that we were fighting for cannot even take our calls. If you were to tell them that we have a meeting here to discuss the challenges of the party in Embu, they would send goons to come and chase us away. We spent our resources, financial and otherwise.
And being cognizant of the fact that, taking cognizant of the fact that we are the people who convinced the populace of Embu people to vote for this government, we feel that we no longer want to be associated with a system that has failed our people in terms of service delivery.
We wish to register our disappointment to the UDA party for giving a deaf ear despite working to build the party from scratch, from the grassroots. It is so unfortunate that despite all the work done, time used and resources used from the top officials to the grassroots.
Viongozi hao waliongeza kuwa juhudi zao za kukutana na mwenyekiti wa UDA ambaye ni gavana wa Embu Cecily Mbarire kujadili utoaji wa huduma zimegonga mwamba, wakisema kuwa gavana huyo hawapatii muda.
We have made frantic efforts to make sure that she meets with this team of leaders to no avail. We said it's okay. If she didn't want to meet with the leaders, she can as well deliver on the promises. She has failed. She has let down the people of Embu.
Katika hatua ya kushangaza, viongozi hao walijitenga waziwazi na chama cha UDA pamoja na serikali ya Kenya Kwanza na kuitaja kama talaka ya kisiasa. Walishtumu serikali kwa kuwasahau wafuasi wake waaminifu na kuwanyanyasa vijana, wakiongezea kuwa kuna visa vya utekaji nyara wa vijana na uongozi huo.
The leadership does not value us, does not remember the much we did for them, does not even remember our names now, then we should go home.
Kadri hali ya kisiasa inavyozidi kubadilika Embu, macho yote sasa yanaelekezwa kwa hatua itakayochukuliwa na wafuasi hawa waliokatishwa tamaa na serikali.